Maneno, maneno.
Sasa muda wote nakuita huko unisikia?
Ah, Chichi, mawazo yako hapa.
Hayo mawazo yatakufanya uchanganyikiwe. Maisha ndo haya haya. Hebu jipe kwanza muda mwili wako upate kuenjoy.
Wewe ulikuwa unasemaje?
Yaani tukiachana na hayo, mimi nimekuita shida yangu ni ile ile mama. Mimi zako bado nakupenda. Afu nakupenda kweli. Natamani yani kuwa na wewe muda wote sasa hivi.
Chichi, lakini si unajua jinsi alivyokuwa mkorofi mke wangu.
Sasa mkeo hapa kafuata nini wakati tupo mimi na wewe?
Ina maana Chichi uko serious na unachokizungumza?
Niko serious. Afu namaanisha.
Basi sawa. Nimekubali ombi lako.
Kweli?
Ndio.
Hata siamini.
Kwa nini Chichi usiamini? Naomba uniamini.
Kweli?
Ndio. Na mimi niko nakutamani siku nyingi, sema niko na shida jinsi ya kukwambia kwa sababu unajua mke wangu alivyokuwa mkali.
Wewe naye unamuogopa mkeo, mkeo wewe bongo.
So umeona jinsi alivyo, lakini mama maneno.
Hata siamini kama nikubali.
Naomba niamini Chichi. Ah, Chichi ngoja basi kwanza. Unajua hapa hapa ni mtaani. Sasa hapa mtu anaweza akaja kushika.
Banga.
Chichi ngoja ngoja ngoja. Mimi nishakukubalia. Kwa nadhani vingine tutaongea tena siku nyingine.
Sasa nyumbani kwangu unapajua. Unaruhusiwa kuja muda wote saa yoyote.
Sawa, usijali Chichi.
Karibu.
Asante. Nimekuelewa, nitakuja.
Shemeji, nimekuja hapa kwako mimi nina shida. Rafiki yako siku hizi simuelewi, yaani ikawa ni mjeuri. Nikimwambia nisaidie kazi hataki. Naweza kaa nipo ndani najisikia vibaya. Mume wangu nisaidie hata kuchota maji, shemeji yangu pia hataki.
Shemeji yangu, mimi sijawahi kusikia simu yote, ndo mara ya kwanza nasikia kwako wewe. Nashangaa shemeji yangu, hivi anakosa nini kwako kwa jinsi ulivyo hivyo shemeji, eh?
Acha tu nikwambie tu ukweli shemeji yangu. Kuna siku nilimfuma na binti kichochoroni.
Nasema
Toka siku hiyo baba maneno ndani hapaeleweki. Yaani vurugu vurugu, nikimwambia nisaidie kuchota maji ndani hataki. Hao ndio mnavyofundishanaga huko kwenye ubao mnapokaa.
yaani unajua mimi nashangaa kabisa yule ndugu yangu. Kitu gani kinachomfanya awe anazungurura zurura, na kinachofanya wewe labda hakuna Yesu wa maana hivi kwa shemeji yangu jinsi ninavyokuona kweli ndugu yangu wa kufanya vitu kama hivyo, au ni tamaa tu? Lakini shemeji yangu nakuhakikishia mimi yule ndugu yangu toka nitoke, yani ni kama ndugu yangu, nitahakikisha kila kitu kitakaa sawa.
Shemeji yangu acha tu. Yaani amebadilika, amebadilika, yaani amebadilika niseme yani tofauti na baba maneno nilikuwa namjua mwanzo. Au tofauti na baba maneno nilikuwa namzoea toka mwanzo. Basi sawa shemeji yangu, mimi nakuaminia, usiniangushe. Naomba umweke chini na ni rafiki yako, umueleweshe. Yaani tuishi kama tulivyokuwa tunaishi zamani.
Wewe usiwaze, mimi nitalimaliza hilo. Niachie mimi, niaminie mimi shemeji.
Nakuamini shemeji yangu. Sawa shemeji yangu, acha mimi niondoke.
Ah, usijali shemeji yangu.
Sawa.
Ah.
Maneno, mama maneno, maneno, mama maneno, maneno, mama maneno, maneno, mama maneno.
Sasa shemeji.
Safi shem, vipi hali?
Safi za muda.
Nzuri kwema.
Safi.
Za huko utokako?
Ah, namshukuru Mungu.
Karibu.
Asante. Niko naomba nipite kidogo.
Pita.
Shemeji. Samahani. Hivi mama yenu umemuona hapa?
Mama nimemwona asubuhi kaingia katoka mpaka saizi hajarudi.
Hawa wanawake wengine bwana. Yaani tunakaa sisi nyumba moja, chumba kimoja. Na anafikia afika sehemu ambapo tunaweka funguo. Lakini leo hii ametoa funguo ameondoka nayo. Mimi nimechoka na nahitaji kwenda kupumzika. Nitapumzika wapi sasa? Hizi ni dharau sasa tunaleteana sasa hivi.
Kwani shemeji, lazima upumzike chumbani kwako?
Eh, lazima kapumzike chumbani kwangu, si ni kwangu?
Nenda kapumzike chumbani kwangu.
Chumbani kwako?
Mm.
Karibu ndani.
Asante Chichi.
Karibu ndani. Pole pole. Sijui ukaanguka hapa nikakosa vile ambavyo navitegemea kutoka kwako.
Asante kwa kunikia. Eti kama ningevijua mapema hivi ningekukimbilia Chichi.
Usijali, karibu kwenye ulimwengu wangu.
Maneno, mama maneno, maneno, mama maneno, maneno.
Nauliza mimi.
Kwanza nimuulize nani? Naika naye ndani. Njaa zinaniuma jamani.
Mwenyewe mvivu, wewe njaa inakuuma, ingia jikoni upike.
Kwani tunapika nini leo?
Kwani ilivyokuwa ngumu hata mawe bandika tu.
Sio kwa maana. Ehe. Wewe Sonia, afu nimekumbuka. Wewe nimemwona Chichi anamfuatilia nyuma nyuma baba maneno. Baba maneno mbele, Chichi nyuma. Mimi nikamkamata Chichi nikamvuta. Vipi anajing'ata ng'ata. Hivi yule alikuwa serious kweli? Alikuwa anamaanisha?
Sasa wewe uona cha ajabu sana kipi hapo?
Kuna kingine nisichokijua?
Sasa kwa taarifa yako, kama wewe unalijua hilo, mimi niliona lingine. Nimemkuta baba maneno na Chichi wakitoka chooni, tena kwa mapenzi ya mahaba kabisa, nginja nginja, haba shata shata.
Wewe Dasonia wewe.
Dasonia wewe.
Hivi nyie mama maneno mnamchukulia poa eh?
Tumchukulie vipi kimfano yani?
Hivi hamjui kama yule ni mume wa mtu?
Wewe kabla chukua ng'ombe.
Sio vizuri. Yaani mnachokifanya nyie sio vizuri na sijapenda. Hivi mama yenu mnamchukuliaje kwanza Dasonia? Hivi nyie hamjiulizi Kwa nini mama Neno anapika? Baba Maneno anapika, anafua na mibao juu anakung'utwa. Hamjiulizi? Hivi mnafikiri anafanya zile kazi bure bure? Hata kaje kuja kumfanyia huyo Chichi huyo. Yangu macho.
Huyo mama Neno kama yeye kaujua huo, wenzio wanaujua huo.
Kwa hiyo unafurahia mwenzio, mwanamke mwenzio kufanywa hivyo?
Tena sio kufurahi peke yake. Kani kuna nafsi mfano hamna yani. Yaani kani si nikwambia kani kuna vipi kwenye mtima. Jinsi yule dada anavyomsumbua yule kaka. Utasema dunia hii mzima yeye mwanaume kamshika yeye peke yake. Sasa ndo ajue kuna wanawake wengine wanajua mahaba zaidi yake yeye.
Yaani atakachokuja kumfanya huyo jamaa yako huyo. Hivi mnajua kwa mimi sipo na nyie kabisa? Yaani mimi sijabikia upumbavu kabisa, mimi yangu macho. Na ninawaambia hivi, kitakachokuja kuwakuta mimi simo. Zangu kutizama.
Tazama vizuri, kapike kwa uvivu tu.
Naondoka. Endelee na ujinga wenu.
Muone kwanza. Sisi kipoje sijui. Ushaunda kwenye kundi la uchawi na wewe. Mtoto mdogo. Tokaga.
Haya, mbona uko haya unaenda?
Naenda kwa Dasonia, maana da Jamila kanituma kimzigo hiki nimpeleke da Sonia muda. Kila siku nitapeleka, baadaye nitapeleka kesho kutwa. Leo nikaona tu nipeleke mzigo wa watu. Yupo kwanza?
Yupo yeye mwacha anajiandaa kutoka.
Wapi tena mtu?
Sijui anatoka sasa hivi.
Na nyinyi mnazurura nyinyi.
Ndio habari ya mjini, tuko nyumbani tutafuteni. Haya baadaye.
Na wewe wapi?
Bwana kama hutaki nenda. Sishakwambia nakuja wewe muda wote nakuja. Usinisumbue.
Odi. Sonia. Wadasani.
Wewe unanitafuta nini kwani mdada? Mara kwanza nikutaka kichochoroni na mume wangu. Ukaona itoshi, ukaja nyumbani kwangu kufuata umbea, kumbe unamtafuta mume wangu. Muda wote nyumbani kwangu, muda wote nyumbani kwangu. Mbona matatizo sana? Mume wangu unamtafuta kitu gani? Hapa kwangu umekuja kufanya nini? Eh? Wewe una kitu unachonitafuta wewe. Una kitu unachonitafuta. Eh?
Mimi sijaja kwako mama Neno. Sijakufuata wewe wala sijafuata mume wako. Alafu mimi sitaki tu ugomvi. Nimekuja kumfuata Sonia. Sitaki kabisa usione mara mwisho nimekimbia ukafikiri labda nini. Mimi sitaki, naepusha shari, sitaki ugomvi na wewe.
Ndio, ingekuwa utaka ugomvi na mimi hapa kwangu ulifuata nini? Eh? Siku ile nikutana na mume wangu kichochoroni. Hii tena mara nyingine mara ya tatu. Wewe unataka niende jela? Eh? Wewe makini, mimi nitakuja kukuumiza. Nitakuja kukuumiza eh. Mume anauma, tumeelewana eh? Mume anauma, usimuone vile namuosha vyombo na mfulisha, yule ni mume wangu. Usitaki kuniingilia katika familia yangu, sawa? Afu wewe nitakuja kukuumiza siku. Kwa sababu nitakuumiza wewe na mume wangu siku. Hawa mapumbavu wote hapa wapo. Na mzigo halali yangu mpuzi mkubwa, muda wote nyumbani kwangu mfuata kitu gani? Mwehu wewe. Unataka nipeleke kwa jela?